Mtazamaji wa Wasafi Media, hapa ni Mbagala Zakhem, eneo maarufu kwa shughuli za kiuchumi katika wilaya hii ya Temeke. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu juu ya taarifa mbalimbali ambazo zisizo rasmi kuhusiana na swala la utekaji wa watoto. Hii leo Wasafi Media kiguu na njia mpaka katika eneo hili na imezungumza na baadhi ya watendaji wa serikali za mitaa pamoja na wazazi kuhusiana na sintofahamu hiyo. Na hizi ndizo kauli zao kuhusiana na sintofahamu hiyo.
Kutokana na hii changamoto iliyotokea sasa hivi ya watoto kupotea kwa mtaa wetu sisi naona hatujapata changamoto hiyo. Hali kwetu ni shwari. Kwa vitu kama sisi kama mtaa tulichokifanya kwa sasa hivi kwamba kila mzazi tumesema awe beneti na mtoto wake. Na maana wazazi sasa hivi wakitoka asubuhi, watoto wakiwa wanatoka asubuhi wanawaskoti. Kwa sisi kama sisi mtaa tunakemea tutakapomsikia mtu, endapo mtu kaja serikali za mitaa au nasikia kwa mtaa, kwa sababu sisi ndio tunaishi na watu mtaani, tunaambia taarifa hizo sisi binafsi hazijafika ofisini na wala hakuna mzazi yoyote aliyotokea changamoto hiyo. Mtu kuongea uwezo ukamzuia. Wanachokipata taarifa inabidi waende sehemu husika, kwa sababu sisi hapa tuna mwenyekiti, tuna mtendaji, tuna wajumbe wa mashina na wajumbe wa serikali za mitaa tunaishi huko huko. Natakiwa kwamba unaposikia taarifa unamfuata mjumbe ambaye mjumbe ni yupo karibu na ambaye na hiyo sehemu ambayo ni kaya, unamuuliza mjumbe ndo atakupa taarifa, na mjumbe naye akisitofahamu atatoa taarifa, kwa sababu kuna simu ya mwenyekiti na mtendaji na wajumbe, si tupo, kwamba wasikurupuke kutoa taarifa bila kuwa na uhakika taarifa hiyo.
Napenda tu kuwaondoa hofu wazazi kwamba maneno hayo au taarifa hizo zinazotolewa si za kweli. Inapaswa tu wasubiri taarifa rasmi kutoka jeshi la polisi, kwa maana ya kwamba kwa sasa mtu yote atakuja kutoa taarifa, tutahitaji hizo taarifa ziwe za ukweli ili kuondoa taharuki kwa wazazi, maana wazazi wamekuwa na taharuki ya watoto wao mpaka kufika hatua ya kwenda mashuleni kwa kusikia taarifa ambazo si za kweli. Sasa kama mtaa, baada ya kusikia maneno hayo ya watoto kutekwa na kufanyiwa vitendo viovu, tulichukua tahadhari ya kutoa taarifa kwa wazazi, kuchukua tahadhari kwa watoto, kuwalinda, ikiwezekana hata kuwapeleka shule na kwenda kuwachukua. Na pia tulifikisha taarifa kwa baadhi ya watu maalumu, wasafirishaji, ili waweze kutusaidia kutupa taarifa kama endapo watapata mtu yeyote wanaweza kumuhisi, basi waweze kumfikisha katika ofisi na sisi tuweze kumfikisha pahala husika. Kwa hiyo napenda tu kuchukua nafasi hii kuambia kwamba wazazi wasiwe na wasiwasi, hali ni nzuri, hali ni shwari kwa sasa, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo waondoe hofu na taharuki ambayo imewakumba.
Mi nafikiri taarifa hizi ambazo zinatolewa kwa watu kwamba kupotea kwa watoto, mi nafikiri ni utashi tu wa watu, wanaamua kuvumisha na kuongea maneno mengine yasiyofaa. Ila kwa taarifa fupi, kwa mtaa wetu hakuna mtoto aliyopotea wala hakuna mtoto ambaye amefanyiwa vitendo visiofaa. Ni kwamba ni taarifa ambazo sio sahihi kwa wanadamu. Mimi nafikiri mtu yeyote mwenye akili timamu huwa anatakiwa asambaze taarifa sahihi. Kama unahisi taarifa ambazo huna ukweli nazo, hakuna sababu ya kuzisambaza. Na ninawaambia wale wote ambao wanafanya hivyo ni kwamba wanakosea, wanaleta taharuki kwa wazazi, kwa sababu wazazi walioko wengi wana shughuli zao, wana mihangaiko ya kimaisha, wanaenda kuhangaikia mkate wa watoto. Sasa inapokuwa wewe una publish taarifa ambazo hauna ukweli nazo, jitafakari kwa kina kama mzazi. Nafikiri mzazi anatakiwa asimame katika sehemu sahihi ya kuzungumza kitu ambacho ni cha ukweli kwa wanadamu. Unapokuwa huna taarifa sahihi, ni vizuri ukakaa kimya, inapendeza vile vile.
Wakati watendaji wa serikali za mitaa pamoja na wazazi katika eneo hili la Mbagala wakielezea kuhusiana na sintofahamu hiyo, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kwa SACP Jumanne Muliro lenyewe limetoa kauli hii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na swala zima la utekaji wa watoto kwenye maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam.
Jeshi la polisi linaendelea pia kuwatafuta watu wengine wote wanaoanzisha na kusambaza taarifa hizo za uongo, na wakikamatwa watachukuliwa hatua kali za kisheria dhidi ya matukio ambayo wanayasambaza ambayo sio ya kweli, hasa haya ya watoto wa shule za msingi na shule za sekondari kwamba wamepotea, wameuawa, wamechukuliwa figo au kunyofolewa macho, taarifa ambazo sio za kweli. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawataka, baada ya kuwashauri wananchi wote Kuacha kusambaza taarifa ambazo hawana uhakika nazo, na nyingi zinapokuwa zimefuatiliwa inathibitika kuwa ni za uongo, zenye lengo la kuzua taharuki au kujenga hofu miongoni mwa watoto ambao wanasoma katika shule za msingi na sekondari.